Naam, karibu tuendelee na taarifa zetu. Jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mrima amefutilia mbali msururu wa vipengee vya taratibu za uchaguzi kikiwemo kile cha kuagiza wagombea huru wa urais kuwasilisha nakala za vitambulisho vya wapiga kura wanaounga mkono azma yao. Kulingana na Jaji Mrima, si haki kwa IEBC kuweka matakwa tofauti kwa wagombea huru na yale ya wagombea urais wanaopeperusha bendera ya vyama vya kisiasa. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, uamuzi wa Jaji Mrima ni afueni kwa wagombea huru waliotemwa na IEBC.
Siku 34 kabla ya Wakenya kuelekea debeni, jaji wa mahakama kuu Anthony Mrima ametikisa maandalizi ya uchaguzi mkuu katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na kinara wa Third Way Alliance Dr. Ekuru Aukot na wengine 17 na kuishtaki tume ya IEBC, msajili wa vyama vya kisiasa, bunge la kitaifa, lile la seneti, mwanasheria mkuu na kamishna wa data. Jaji Mrima amefutilia mbali taratibu za uchaguzi zilizofanyiwa marekebisho mwaka 2017. Katika maamuzi yake, Jaji Mrima ameikosoa IEBC kwa kukosa kuwaidhinisha baadhi ya watu waliojitosa ulingoni kuwania urais kama wagombea huru kwa kukosa kuwasilisha nakala za vitambulisho vya wapiga kura wanaopiga jeki azma yao. Kulingana na Mrima, uamuzi wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ni ubaguzi na ukiukaji wa kipengee 37 cha katiba, kwani wawaniaji urais wanaopeperusha bendera za vyama vya kisiasa hawakutakiwa kuafiki matakwa hayo. Aidha, Jaji Mrima amesisitiza IEBC na rekodi za wapiga kura wote ikiwemo nakala za vitambulisho vyao au pasipoti, na hivyo basi hakuna haja ya kuwapa wawaniaji urais kibarua cha kuzisaka na kuziwasilisha tena ili waidhinishwe kugombea urais. Pia Jaji Mrima aliikosoa IEBC kwa kukosa kutoa maelezo ya kina kuhusu matumizi ya data waliopokea kutoka kwa wawaniaji urais, muda wa matumizi na taratibu zitakazotumika kuifuta kutoka kwa rekodi zao baada ya matumizi, na hivyo basi kukiuka sheria za data. Uamuzi wa Jaji Mrima ukiwapa afueni wawaniaji urais waliofungiwa nje ya kinyang'anyiro na IEBC kwa kukosa kuwasilisha angalau nakala 48,000 za vitambulisho vya wapiga kura, yaani vitambulisho 2000 kutoka angalau kaunti 24. Aukot sasa akimtaka Chebukati kujiuzulu kwa kukosa kuwajibika na kutafsiri sheria ifaavyo, ilhali anafaa kuwa na tajriba sawa na ile ya jaji wa mahakama ya upeo. Aukot akishinikiza kusitishwa kwa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura katika mchuano wa urais na zoezi jipya la uidhinishaji wa wagombea urais kuandaliwa ili kuwashughulikia wawaniaji huru kwa njia ya haki pasina ubaguzi. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.